Wapendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana. Leo nilipenda tushare kwa pamoja juu ya jaribu kwa mbaraka. Na natamani tumwangalie Ibrahimu ambaye anapokea mbaraka, lakini ndani ya mibaraka ambayo anaipokea kunatokea majaribu. Na natamani tumwangalie Ibrahimu ambaye aliomba kwa muda mrefu juu ya ahadi ya kupata mtoto ambaye ni Isaka. Na ukisoma Mwanzo 22 sura ya kwanza na ya pili, Mungu anampa agizo Ibrahim kama awali alivyopokea agizo la kutoka kipindi kile, na sasa anapokea agizo la kutoka, lakini sasa ikihitajika kwenda kutoa kitu cha pekee ambacho anakipenda katika maisha yake. Na unajua halikuwa jambo rahisi, na unajua haikuwa hali ya kawaida kwa Ibrahim kumtoa mwanawe wa pekee. Na unajua hiki kinanikumbusha mengi sana kumuhusu Ibrahim. Kwa nini Mungu hakumpatia majaribu hayo wakati alipokuwa si mzee? Wakati jaribu hili linampata Ibrahim alikuwa tayari na miaka 120. Kwa kiwango hiki cha miaka ilikuwa ni tosha Mungu kutomjaribu Ibrahim. Lakini Mungu hakutishwa na miaka ya Ibrahim. Mungu hakutishwa na uzee wa Ibrahim. Alichokuwa anahitaji kwa Ibrahimu ni kumjaribu ili Ibrahimu aje kuwa kielelezo kwetu leo. Na unajua amjaribu sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye kitu cha pekee ambacho anakipenda. Nikuulize mpendwa ambaye leo unanisikiliza, ni mara ngapi Mungu alifanya majaribu katika kile kitu unachokipenda, kile kitu ambacho unakisamini kama Ibrahimu alivyomsamini Isaka, kile kitu ambacho unaona si cha kawaida katika maisha yako ndicho Mungu alichofanya kwa Ibrahimu. Kile kitu ambacho unaona hakiwezekani kukitoa, ukitoa roho inauma, ukitoa inashindikana, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni nini, ndipo Mungu anapohitaji ufanye kitu kwa ajili ya mbaraka, si kwake tu, hata kwa ajili ya wengine.